Kesho meza inapinduka hivi sasa, mwezi yani uko hapo hapo, kesho mwezi unakaa kwenye kilele, kesho kutwa Ijumaa mwezi huu unainama hivi, itakuwaje? Sasa kila mmoja aangalie amefanya nini. Tumeelewana jamani? Kila mmoja aangalie amefanya nini. Je, umesoma Qur'ani kiasi gani? Umefanya istighfar kiasi gani? Umetoa sadaka kiasi gani? Umemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi gani? Salatu tarawih umesali, umejaliwa kiasi gani? Salatu jamaa umepata kiasi gani? Hasa salatu alfajiri jamani, salatu alfajiri, salatu alfajiri, salatu isha. Tujitahidi sana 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 kuzipata jamaa, tuzipate jamaa, jamaa tuzipate. Mtume anasema anayeswali salatu al-isha jamaatan, hadithi katika Sahih Muslim, anasimulia Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Mtume anasema atakayesali swala ya isha jamaa kwa jamaa anapata fadhila za mtu aliyeswali nusu usiku, na atakayesali swala ya alfajiri jamaa anapata fadhila za mtu ambaye ameswali usiku mzima. Salatul fajiri na fadhila kubwa sana, ina fadhila kubwa sana. Na kutoka nyumbani kwenda salatul fajiri fadhila kubwa sana. Kila hatua unayopiga unafutiwa madhambi na malaika wanakuombea dua. Hatua ya pili, hatua ya kwanza unapandishwa daraja, hatua ya pili unafutiwa madhambi, hatua ya tatu unakuwa mpaka unaingia msikitini, mpaka unaingia msikitini. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi salatul asri, salatul asri. Hivi sasa ni saa 8:20. Hao malaika tulionao hao wameshuka alfajiri, wakati tunaswali alfajiri, wanaondoka alasiri. Msikiti wote utakapokuwa popote, sio lazima Qiblatain, sawa? Msikiti popote utakapokuwa, jitahidi kuipata salatul asri. Wanaondoka na ripoti yako, wameondoka na ripoti ya alfajiri na wanaondoka na ripoti ya nini? Ya isha. Manake hawa walioshuka alfajiri leo wanaondoka alasiri, na hawa watakaoshuka alasiri leo wanaondoka alfajiri ya kesho. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu. Mtume anawauliza, anasema Mwenyezi Mungu anawauliza malaika, mmewacha vipi waja wangu huko? Ambaye tumewakuta wanaswali, tumewacha wanaswali. Tumewakuta wanaswali, tumewacha wanaswali. Kwa hiyo ningeomba Waislamu tujitahidi. Hebu tuachane na draft, tuachane na dhumna, tuachane na karata. Jamani, draft tuachane nazo. Pool, pool, wama adraka ma pool, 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 draft, dhumna ni sehemu ya kamari, haifai, haifai. Na kila anayecheza draft analiwa, si ndivyo wanavyosema? Anacheza draft analiwa, haliwi. Kuna lugha nyingine wanatumia zaidi hii. Nani kaliwa? Huyu jamaa kaliwa. Kaliwa nini? Na kaliwa wapi? Si tumeelewana vizuri? Ndio hiyo na kera. Kera. Ukiondoa ile M itakuwa kera, yani mchezo una kera. Na hii ni michezo ambayo Waislamu haifai, haifai, tuiache. Kubeti, kubeti, tuache, tuache. Fegi, mirungi, tuache mirungi. Ugoro, vijana, unakuta mtoto wa kiume kajaza bro, utadhani kapigwa kichwa. Ugoro tuache, tuache. Afu wanamume msivae nguo fupi, t-shirt fupi, vaeni nguo za kufunika kila kitu. Hii fashion hapa tu utaondoka na sanda. Wewe umesikia kuna modo kwenye sanda, kwenye sanda kuna modo. Unapigwa nalo tena ni chabani nabakia na namna hii kwenye sanda. Umependa ukupenda, utazikwa na sanda hiyo hiyo. Viji t-shirt vyako sijui vile vimodo vyote vinabakia hapa. Hivi mnafahamu wanaume wenzangu, hivi sasa asilimia kubwa tunaswali uchi msikitini? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hii nimeingia sehemu ya pili. Kweli si kweli? Viuno vinabakia wazi. Boxer tushachoka kuziangalia. Boxer, Fecon, Toyo, King Lion, TVS.
Zinaonekana. Mtu anakwenda hivi unakuta kiuno, na kuna wengine unaona mpaka nyama ya makalio huko nyuma. Wanauza, kwani wewe umeangalia nini? Sasa umeweka wazi, siangalie. Si umeweka wazi? Hivi ukiweka kitu dukani watu wanapita kuangalia wapiti? Na kitu huwezi kujua utamu wake mpaka uangalie. Ndio hivyo hivyo. Wanaume vaeni nguo. Aibu, aibu, aibu mwanamume kuonyesha kiuno. Kiuno anaonyesha dada. Kiuno cha dada kinapendeza. Mpaka unaweza ukajikuta unatoa hela za bure bure tu kwa kiuno tu. Mpaka nakwambia wewe tu, wewe tu. Sasa wanaume wanaonyesha viuno, wanawake wanaonyesha viuno. Sasa mnashindwa kujua hapa mwanamke na mwanaume nani? Kwa hiyo nakuombeni Waislamu tubadilike, tuvae suruali za kutosha. Wewe kwa mfano, mimi suruali zangu zote jeje, sema navaa suruali ya babu. Kweli mi babu babu, lakini sasa nikiwa babu ni aibu eh? Nikiwa aibu babu babu, ndio ni babu, lakini ninavaa hiyo siku yenyewe ambayo nilimridhisha Mwenyezi Mungu na kwenda kuwa handsome, afu unakuwa babu motoni. Tumeelewana vizuri? Naomba washikaji wangu mwambizane, mwambie bwana Rusaganya ametuambia wewe unaonyesha kiuno mwanangu, acha hizo. Tuepukane na tabia ya PDD. PDD mtu mbaya, Mr. PDD, na ameshakuwa na wanachama wengi PDD. PDD mshenzi sana PDD. Lakini nakuulizeni swali, siku gani umemwona PDD akakwambia vaa nguo fupi matako yaonekane? Hakuna. Lakini wewe mwenyewe umejiingiza katika chama cha PPD. PDD. Waislamu tubadilike, tubadilike, tubadilike. Vaa nguo ya kutosha. Vaa nguo ya kutosha. Alafu kateni kucha wanaume, kateni kucha. Kateni kucha. Juzi nimeingia msikiti mmoja baada salatu tarawih, nakwenda washroom, namkuta jamaa anajisaidia wima, mwanaume mtu mzima anajisaidia wima kama yuko kwenye mlango wa daladala, tena anajisaidia yuko namna hii. Afu mimi nikala jiwe tu, kaingia zangu chooni, kana nikashusha mzigo basi. Unajisaidia wima. Na ndio maana mimi principle yangu ninapoingia chooni huko, yale maji kwenye ndoo huwa namwaga, siyatumii. Na ile kopo huwa nafungua bomba na suuza hivi, nasuuza pale chini na mwaga, la sivyo unastanji mkojo. Sio, mmenielewa? Mmenielewa? Na ndio maana wakati mwingine tuna maradhi ambayo hayajulikani. Sasa mpaka unakwenda kujisaidia wima chooni, ina maana wewe una dhambi, kwa sababu kuna mtu anatawadha, anajua ametawadha, kumbe ana najisi. Sio, mmenielewa jamani? Mmenielewa? Hivi ni vyoo vyetu tuvitunze. Mtu anasema msikiti wa Kiblateni, msikiti wa Arabu ule bana, koki ikiharibika tu imewekwa. Je, wewe kwako koki ikiharibika una mind au mind? Si utagomba na watoto? We nani ameharibu koki? We baba huyu, sio mimi huyu. Piga vibao. Lakini hapa msikitini, msikiti wa Arabu huo. Misikiti sadaka zetu hizo, sadaka zetu hizo. Tubadilike Waislamu. Tumeelewana vizuri? Tubadilike. Tubadilike. Tumeelewana vizuri? Tubadilike. Pale msikiti wa Manyema, ile sehemu ya kule ndani ya kutawadhia, kuna kijiukuta kikubwa hapa mpaka pale. Sasa kuna watu wanajitolea, unakuta kila swala unamkuta mtu anakuja na mfuko wa sabuni ya unga anamwaga. Wewe unaona kama kawaida tu, lakini kama mchezo, lakini hizo thawabu anazozipata ni nyingi, kwa sababu yeye anakuwa ni mchango kumfanya mwenzake anakuwa salama na afya yake, sababu anaweka maji kinywani akiwa salama. Sadaka ndogo sana, sabuni ndogo sana. Mimi namjua rafiki yangu mmoja, kila anapokwenda kwenye sala anakwenda na mfuko wa sabuni.
Kila sala anakwenda na mfuko wa sabuni, sijui amegundua siri gani. Sabuni ya unga, kitu kidogo sana. Sadaka, sadaka, tutoe sadaka, tutoe sadaka, sadaka, sadaka. Tumeelewana vizuri? Sadaka, tumeelewana vizuri jamani? Sadaka ina siri kubwa sana. Kwa hiyo nadhani hapo panatosha inshallah. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.